Usiwe mgumu kiasi hicho, muda mwingine ipe nafsi inachotaka, akili iweke kando.
Jairus, acha basi.
Kweli hautamani kumalizia ulichoanza? Hautamani kuona ngozi zetu zikigusana tena itakuwaje? Hautamani kunikiss kweli hata kidogo, au kunikumbatia kama hivi? Niambie kama hautamani. Hii mikono haipo kwa ajili ya kunisukuma. Iweke huku, shika mgongo wangu.
Jairus, umelewa?
Nikuhakikishie, sijalewa hata kidogo, niko na akili zangu timamu na ninachokifanya hapa nakielewa. Hebu nikumbatie kwanza nipate raha.
Kwa hiyo unapata raha.
Ndiyo, kwani we huoni raha? Nihakikishie hujisikii chochote hivi tulivyo, uone kama nitakusumbua tena.
Tunaweza kuingia ndani?
Kwani hapa tupo nje? Hebu kuwa free bwana, let yourself be happy. Weka huo ubongo wako kando, jiachie huko na mwanaume wa maisha yako.
Jairus, hivyo unanipenda kweli?
Bahati, nakupenda, tena nakupenda sana. Siwezi kukudanganya kwamba nilikupenda tangu nilivyokuona kwa mara ya kwanza. Hapana, ila nimejifunza kukupenda kwa kila dakika niliyokuwa na wewe. Nikajikuta nimezama ndani ya upendo wako bila kujijua. Nakutamani pia kwa kila dakika niliyo na wewe. Upendo wangu unatamani kila kilicho chako, ngozi yako, mwili wako, joto lako na hata hizo lipsi zako. Akili yangu mbele yako imekuwa kama mtoto, haina maamuzi ya chochote. Sipendi kuongelea kuhusu yajayo, maana milima na mabonde yapo, ila jua upendo wangu hauna kipimo kwako.
Jairus, ni ahidi hautonisaliti.
Nakuahidi, na pia nakuahidi kujirekebisha kwa kila nitakachokosea, na pia nakuomba nikijisahau nikumbushe, usiniache niondoke. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Ni siku nyingi nimeficha hisia zangu na kukatili moyo wangu, ila mapenzi yangu kwako yamefanikiwa kuteketeza shaka yangu. Nakupenda sana.
Twende zetu ndani tukalale mpenzi.
Baba Bahati, juu ya hilo hatuwezi kuelewana.
Kwani kuna lipi mimi na wewe tumeelewana?
Nimekuomba talaka umenikatalia. Nimekwambia tuachane kienyeji, nipe nyumba ya Kibaha kimya kimya, kama unaogopa talaka nitatumia kuchukua mali zako. Napo ukakataa. Sasa hili la sasa hivi siwezi kukubali. Vinginevyo unataka ujue ninaweza kwenda na sheria umbali gani.
Hapana, huko kwenye mambo ya sheria tusifike. Haya ni mambo ya kukaa tumalizane sisi wenyewe humu ndani.
Ngoja nikuulize Baba Bahati, kwani tuna nyumba ngapi?
Nyingi tu?
Kwa hiyo hizo zote hazifai kuchukulia mkopo? Ila hii ninayokaa mimi ndo inafaa, sio?
Ndiyo.
Hizo zingine kwani zina shida gani mpaka zisifae?
Mkopo ninaotaka ni mkubwa, thamani ya hizo nyumba ipo chini.
Na huo mkopo unaochukua mkubwa ni wa nini?
Ni kwa ajili ya shule zangu, naenda kuanzisha shule nyingine huko mbali.
Ndo unazochukulia mkopo, sio?
Ndiyo.
Sasa ni hivi, siku zote nimekuwa mjinga, nimekuacha ufanye unachotaka, lakini hili sitolivumilia.
Kwani nyumba si yangu, utanipangiaje?
Nyumba ni yangu pia, kwa hiyo nisikilize. Ni hivi, hati ninazo mimi, na ukijaribu kuziiba pia sawa.
Siibi, mimi nachukua.
We neng'eneka tu na hii nyumba, ufanye chochote unachojisikia, utajikuta dawati la jinsia.
Acha kunitisha wewe.
Sikutishi, ila nakwambia ukweli. Miaka yote nilokufanyia kazi kwenye shule zako, nadhani unajua kazi yangu na unajua ni wigo gani la watu mimi ninalo.
Hawawezi kunifanya chochote.
Basi jaribu uone kama hatutogawana hizo mali nusu kwa nusu.
Usinitishe huko.
Unadhani mimi nilimbukeni nashindwa kujua kuwa mpango wako ni kuniacha sina kitu?
Huo ni uoga wako tu, tatizo hujiamini.
Mimi na wewe, asiyejiamini ni nani hapa?
Wewe,
Kama mimi sijiamini, toa talaka yangu. Si nishakuomba?
nishakwambia mimi ni Mkristo.
Hebu ondoka na Ukristo wako uliokosa haya.
Vipi, ulifanikiwa? Ah, wapi, yule mwanamke kaficha hati. Hata ulivyomwambia dhamira yako ya kweli bado ameshindwa kukupa. Siwezi kumwambia ukweli. Sasa utafanyaje? Sijui hata. Kaibe hati au unasubiri uaibishwe na madeni? Siwezi kuiba. Yule mwanamke alivyoongea vile namjua, sitaki shida naye. Basi chukulia mkopo hizo nyumba nyingine ukalipe hela za watu. Hizo nyumba nyingine kama mbili zote zina mkopo na bado sijamaliza kulipa. Sasa wewe hizo hela zote unazokopa unapeleka wapi? Napeleka kwenye shule zangu. Shule zipi? Kwa sababu huku kwa jamaa nako ulikopa ukidai unapeleka kwenye shule zako. Hizo shule ni zipi? Si hizo nilizokuwa nazo? Hizo ambazo mpaka leo hakuna mwalimu aliyelipwa stahiki zake. Tatizo nyie hamjui kiundani, mnasikiliza tu maneno ya watu nje. Bwana, mi sitaki kujua mambo yako, ila jua tu fainali ni uzeeni, na wewe hapo ushaanza huo uzee tayari. Unahitaji kuwa serious na mambo yako, la sivyo utakuja kutoa hadithi tu. Kwa hiyo huniamini au? Hapana, mi sijasema sikuamini, ila fanya mpango umalize deni la watu. Mimi mpaka nimekuita hapa wewe kama rafiki yangu ni kwamba nahitaji msaada. Mimi kwa kweli sina msaada. Nikopeshe bwana, nitakulipa. Utanilipa kwa hela ipi? Sababu we mwenyewe ulichobaki nacho hapo ni madeni tu. Bwana rafiki yangu, nivushe kwenye hii shida, usiniache peke yangu, na ahidi sitokuangusha. Sikiliza, wewe si una nyumba mbili? Ndiyo, ila sasa yule ni mjamzito, siwezi kumpa mawazo. Mjamzito? Ndiyo. Na huo ujauzito ni wa kwako? Ndiyo. Rafiki yangu umeliwa. Unasema? Nasema hongera bwana, itakuwa uko vizuri hadi uzee huu bado unawapa watu ujauzito. Hapana, nilikuwa natafuta mtoto wa damu yangu bwana, sio hawa wa kupewa pewa tu. Basi kama ana damu yako tumboni, huyo ndio mzuri, sababu atakuwa na uchungu na wewe. Mi sijataka kumsumbua kabisa na ile hali yake. Nilishamwahidi maisha mazuri, sasa nikimwambia haya mambo si ataniona muongo? Ndiyo, ulipanga kumpa maisha mazuri, ila Mungu naye ana mipango yake. Anyway, ngoja nisikuchoshe. Ndiyo, niambie. Mi nataka tu umwambie bi mdogo juu ya hili, tuone ushauri wake. Ukishapata jibu mi nitajua jinsi ya kukusaidia. Sawa, ingawa mi nilitaka niende kwa baba Ahadi kwa vile mwanaye yupo Ulaya, usikute angenisaidia. Wewe unadhani Ulaya kuna hela za kuokota okota tu? We nenda kamwambie bi mdogo, ukishafanya hivyo niletee majibu, na ninajua ukweli, usinidanganye. Umwambie kweli, la sivyo usinitafute. Sawa, mi nitafanya hivyo, usikute akawa na mawazo ya kunisaidia. Bahati, hebu niangalie basi, usinifanyie hivyo, unanikosesha raha. Bahati tafadhali, nimekosa, usinichukie, ya kutokea yashatokea, nisamehe tu. Nilikuwa nimelewa mwenzio.
Ulikuwa umelewa?
Ndiyo, kwani hata wewe si uliniona nikinywa?
Jairus, ulikuwa na akili yako timamu, kila kitu ulichokuwa unafanya ulikielewa.
Ndiyo, ni kweli nilikuwa na ufahamu wangu, lakini hata wewe si ulikuwa na ufahamu wako? Kwani nimekubaka mpenzi?
Toka hapa, mimi sio mpenzi wako.
Bahati mpenzi wangu, sasa tutaishi hivi mpaka lini? Sasa hivi mimi na wewe tushamaliza kila kitu, unakataa nini sasa? Wakati wewe mwenyewe unanipenda hadi unashindwa kunikatalia.
Jairus, yani unavyoongea kama sio wewe nilikuzoea.
Ndiyo mimi mpenzi wangu, hata sijabadilika, sema tu leo nina furaha sana. Umenifurahisha kwa kweli. Niambie nikupe zawadi gani au nikufanyie nini ufurahi kama mimi, eh?
Ebu niache Jairus, nilikwambia lakini nahitaji muda, ila wewe ukatumia udhaifu wangu vibaya.
Bahati, I'm sorry my dear, nimeshindwa kuendelea kujikaza. Unadhani kulala na wewe kitanda kimoja kila siku ni kazi rahisi?
Nimeshindwa mama, nisamehe kwa hilo. Niambie nifanye nini unisamehe?
Kama unataka nikusamehe, niahidi kitu kimoja.
Kitu gani? Ila kisiwe tu cha kufuata nje, sababu muda umeenda, usiku huu tulale.
Si unisikilize.
Haya, nakusikiliza.
Hichi kitendo hakitarudia tena.
Kipi cha kuseksi na wewe?
Ndiyo.
My dear, ni bora tu nichukie, nitajua jinsi ya kusuluhisha, lakini siwezi kukuahidi hilo.
Unasema?
Nasema ukweli, ukweli mtupu, siwezi kuahidi hilo. Kwa kweli litarudia tu, sema tu kitu kingine.
Jamani.